Wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Mungu wa Utatu, Mungu aliye hai. Nami ninaitwa Shepherd Mtalemwa nikizungumza kupitia runinga yetu katika chaneli ya Shepherd Mtalemwa iliyoko hapa YouTube. Basi nipende kukushukuru mpendwa wangu kwa kuendelea kufuatilia mfululizo wa mafundisho ambayo nimekuwa nikikuletea kupitia chaneli hii. Basi na wakati ambapo unasikiliza, ni vema ukibarikiwa, tuwabariki na wengine kwa kuwashirikisha ujumbe huu kwa njia ya kushare na kusubscribe. Basi nami kwa jina la Bwana ninaanza kukuletea habari hii njema yenye kichwa cha somo kinachosema tatizo liko kwao, tatizo liko kwao, haliko kwako. Tatizo liko kwao, haliko kwako. Kwa hiyo usiogope. Basi siku ya leo ninahitaji kurejea maneno kidogo kutoka katika kitabu cha Danieli kizima. Kitabu cha Danieli kizima, kwa maana kinazungumzia juu ya vijana wanne kutoka Yuda, kina Meshaki, Shadraka, kina Abednego, lakini pamoja na Danieli ambao walikwenda kutoka Yuda wakahamishwa kwa ajili ya Yuda na Yerusalemu kutekwa, wakapelekwa kule Babeli, wakaishi kule. Na mmoja wapo ni ndugu yetu ambaye katika imani tunajifunza mambo mengi kwake, naye ni Danieli. Danieli alikuwa katika hali ya kumpendeza Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa pia na vipawa, alikuwa na vipawa vyenye kugusa maisha ya utawala wa Mfalme Dario. Kwa hiyo alikuwa na distinguished power, distinguished gifts. Alikuwa na vipawa vya kipekee na uwezo wa kipekee katika utendaji. Kwa hiyo wakati ambapo Mfalme Dario alikusudia kuwachagua wakuu wa majimbo katika utawala wake, kwa sababu Dario na Babeli yote ilikuwa ikitawala dunia nzima, alipotaka kuwachagua wafalme walioko chini yake ambao aliwaita wakuu wa majimbo, alikusudia kumweka Danieli juu ya wakuu wa majimbo wote. Manake Danieli awe ni mkuu juu ya wakuu wa majimbo yote katika tawala na ufalme ambao alikuwa na utawala Mfalme Dario. Danieli katika uwezo wake aliokuwa nao na ile nguvu aliyokuwa nayo, wale wenzake walijua kabisa huyu anakuja kuwa mkuu wetu, huyu amepata kibali na upendeleo wa kipekee kwa mfalme. Kwa hiyo walikaa pamoja akasema, huyu anataka kuwa juu yetu, tufanye nini ili tumpunguze thamani aliyonayo? Tufanye nini ili aonekane hafai? Ama tufanye nini ili tuharibu kile ambacho kinakwenda kutokea katika maisha yake? Walichokifanya, walitafuta kila kasoro katika utendaji wa Danieli, hawakuona. Walitafuta kama anakula rushwa, hawakuona. Walitafuta kama anafanya mambo ya kikahaba na uzinzi, hawakuona. Wakatafuta kama ni mlevi na kufanya mambo yasiyofaa, ama anachelewa kazini, ama anafanya chochote kilicho kibaya kwenye serikali ya Mfalme Dario, hawakuona. Wakasema, kwa kuwa tumekosa kasoro kwa Danieli, tunatakiwa tuangalie kwenye mambo ya Mungu wake anayemwabudu, ili tumpasulie pale pale, asije akawa mtawala kama ambavyo mfalme anakusudia kututawala sisi. Ndipo walipoweka sheria kwamba atakayeonekana kwenye siku zote hizi tunazozipanga anamwabudu Mungu mwingine tofauti na kukuabudu wewe Mfalme Dario, mtu huyu atupwe katika shimo la simba. Basi walifanya walichokifanya, lakini Danieli alipopata habari kwamba hawa watu wanaandaa mpango wa kumshusha hadhi ama kumwangamiza kabisa, wala hakuacha kufanya kitu alichokuwa akikifanya. Aliendelea kumwabudu Mungu vile vile, akafungua madirisha ya chumba chake kuelekea Yerusalemu, akafanya dua na sala yake mara tatu kwa siku akipiga magoti mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alijua anayenipa uwezo na vipawa vya kufanya haya mambo makuu yanayowasumbua watu, wala sio mimi, wala sio akili zangu, wala sio nguvu zangu, wala sio kisomo cha kwangu, isipokuwa ni Mungu huyu huyu ninayetakiwa kumwabudu, na Mungu huyu huyu ambaye wametafuta kasoro kwangu kwamba kumwabudu yeye kwangu ni shida. Akaendelea kufanya kila anachokijua, na Mungu alimwokoa katika makano ya simba, na kule kwenye shimo la simba alikotupwa, Mungu alishuka mwenyewe akamsaidia Danieli na kuwaangamiza adui zake. Na siku ya leo nahitaji ufuatane na mimi. Nataka kukukumbusha kwamba tatizo liko kwao wala haliko kwako. Kwa nini unajua nasema hivi? Kwa sababu katika maisha watu unaoishi nao, watu wanaokaa karibu na wewe, ama watu wanaogundua kwamba una vipawa vingine vya tofauti, una uwezo wa tofauti. Kesho unaweza kuwa mtu fulani, kesho unaweza ukafanya jambo fulani la kugusa ulimwengu.
Mara kwa mara wamekuwa wakiinuka adui kadha wa kadha, na wengine wanaweza katokea kutoka katikati ya marafiki za kwetu, wengine wakawa ni watu tuliowategemea, wenye nguvu za kutusaidia, lakini baada ya kugundua kwamba tuna uwezo fulani ama una uwezo fulani ama una kitu fulani cha kipekee, moja kwa moja jazba na chuki zinaanza taratibu. Wataanza, watakuja kwa kukucelebrate. Hongera sana, tunaona unafanya kitu fulani. Hongera sana, wewe unakwenda kuwa mtu fulani. Lakini ndani ya mioyo yao wakati mwingine wanakuwa ndani anapanga kwamba huyu mtu naweza nikapata wapi kasoro ili niweze kutengua kile anachokifanya ama niweze kumpunguza spidi katika kile anachokifanya. Nahitaji kukwambia kwamba tatizo liko kwao, usiogope. Kumbuka, mimi katika mazingira, uchukulie mfano, katika mazingira ya kusoma wakati tulipokuwa huko vijijini, angetokea mwanafunzi mmoja wakati tunasoma anayefanya vizuri, yuko smart katika masomo, anaongoza wakati mwingine wa kwanza, wa pili, anafanya vizuri. Wale wenye chuki, wale wenye fitna, wabaya, wasiopenda, wangetafuta wakati mwingine walitafuta kumpunguza thamani huyo mtu, apate kuonekana kwamba si kitu wala si lolote wala hawezi kufika popote. Kwa nini? Amewazidi uwezo, lakini wanatafuta ni namna gani wanaweza wakampunguza spidi ama wakampunguza ile hali yake ya kujiamini na ujasiri alionao. Kwa hiyo ilitokea kwamba kama yule mwanafunzi labda amenyosha vizuri shati yake, amenyosha vizuri uniform yake, anatokea mtu mbaya, mtu mwovu, anakwenda kwa huyo mtu mbele ya wanafunzi, anataka amkosoe na kumprove wrong na kumuonesha kwamba huyu si mtu ambaye mnafikiri yuko smart kama si kivyo mnavyofikiri. Kwa hiyo anakwenda anajifanya kama anapiki chawa kutoka kwenye shati lake, anamaliza anajifanya kama anamuua na kumtupa, anamwambia wewe unanyosha vizuri na unafanya vizuri darasani, lakini naona wewe ni mchafu, mbona nimeona chawa na nimekutolea chawa kwenye shati yako. Basi huyu mtu ambaye anafanya vizuri hapa anaanza kujisikia vibaya, sema jamani, mbona mimi kwetu hakuna chawa na huyu chawa nitakuwa nimempata wapi? Huyo anamwambia, bwana acha kuvunga bwana, una chawa na hapo unaweza ukakuta kuna chawa mwingine anatembea kwenye shati lako. Kwa nini? Anataka ampunguze thamani yake mbele ya wanafunzi na huyo mtu asiendelee kujiamini na kufanya kile anachokifanya. Kwa hiyo kama hujagundua mtego wa adui, unaweza ukapambana na kile alichokisema. Unafikiri kwamba oh, labda nina shida sehemu fulani, oh, labda sasa kuna shida kwenye kitanda changu ninakolala. Lakini sio kwamba kuna shida kwenye kitanda chako unakolala. Shida iko kwenye ubongo na akili za mtu mbaya ambaye anatafuta kukushusha ili usifike kule unakotakiwa kufika. Ibilisi ana mbinu mbalimbali. Kwa hiyo usije ukaishi kwa pressure na unatembea na vidonge vya pressure mkononi, mfukoni, kwa sababu ya mambo ambayo watu walitenda ama waliongea juu yako. Ukatembea nayo unayabeba yakageuka kuwa mzigo wa kukuinamisha mgongo. Unatembea umenyong'onyea kwa sababu eti watu walikuchambua wakakupata kwamba una kasoro sehemu fulani. Si kwamba walitaka kukuonesha una kasoro, walitaka kukushusha na uonekane una thamani na uache kufanya kile unachokifanya, na kujiamini kwako na ujasiri wako vyote viyeyuke. Bwana Yesu asifiwe. Tazama, kuna mtu mmoja niliwahi kusikia habari zake kwamba alikuwa na tabia moja. Ana pesa ya kula hotelini na hataki kupika nyumbani kwake. Yeye alikuwa anachukua makusudi mazima, anachukua nzi, anamuua, anaua nzi mmoja, anamuua, anamuweka mfukoni. Akitoka pale ataenda kwenye mgahawa sehemu fulani, aagize chakula kizuri, nyama, aagize vizuri, aletewe, anawishwe, ale. Akimaliza kula tu akabakiza mchuzi kidogo kwenye bakuli. Anachukua kidogo yule nzi, anakuja anamuweka kwenye ule mchuzi uliobaki. Anamuita mhudumu, mhudumu njoo, mhudumu njoo, mhudumu njoo. Mhudumu anapokuja hapo jamaa hajalipa, anamwambia jamani, mnatufanyia nini sasa hiki? Hiki ni nini mnatulisha uchafu? Hii hoteli inaonekana ni chafu. Kwa nini mnatuwekea mpaka nzi kwenye chakula? Kwa nini mnatuwekea nzi mpaka kwenye chakula? Hapa siwezi kulipa, mnatulisha uchafu, siwezi kulipa. Usipogundua unamwomba samahani. Unamwomba samahani baba, kweli kabisa samahani hii tumepitiwa, inawezekana tuna shida hapa. Sasa mnaanza kupokeana nini kwa nini? Wewe umepikaje hii mboga? Umepikaje hii nani? Yeye anasema sina muda wa kupoteza, mimi nyie mrekebishe bwana, mrekebishe hiyo hoteli. Wakati mwingine hatutakula mahali hapa. Sasa mimi nalipa nini hapa kwenye uchafu tu? Anaondoka, anaondoka, anaenda na sehemu nyingine, siku nyingine anakula, anafanya vile vile.
Wale watu wanaendelea kujilaumu kwamba kwa nini tunafanya hivi, kwa nini hatufanyi kwenye kiwango kizuri. Angalia sasa mpaka nzi anaonekana kwenye chakula. Si kwamba nyinyi ndio wenye tatizo, tatizo liko kwa yule mtu mbaya. Anapanga namna ya kuwashusha hadhi, alafu yeye hao anapita free of charge, anakula free of charge, anakula bila kulipa, kwa sababu anataka kukuprove you are wrong. Anataka kukuonesha wewe ndio mwenye shida, lakini shida sio kwamba unayo wewe, shida anayo yeye. Mwisho wa siku akaja wakamgundua. Mwisho wa siku akaja wakamgundua. Akachukua mtu mmoja akaweka kamera, akasema ngoja huyu mtu tutamgundua. Alienda kula sehemu nyingine ambapo kulikuwepo na kamera ya CCTV. Alipokuwa amekula, alipomaliza akachukua yule mzi kutoka mfukoni anamweka kwenye chakula. Akamaliza akaita, mhudumu njoo, mhudumu njoo. Nini hiki sasa mnatufanyia? Anataka ale tena aondoke kwa sababu ya kuwashutumu kwamba watu wanapika ni wachafu mpaka nzi wanaingia kwenye chakula. Huyo mtu bosi akamwambia, kaka, naomba uje, naomba uje kwanza. Akaja. Akamwambia, unataka kufanya nini? Wewe sema, ninashangaa sasa chakula kimewekewa nzi. Sasa siwezi kulipa sasa hii labda tumuite bwana afya. Akamwambia na kupiga faini. Alimweka kwenye vyombo vya sheria, na wale watu ambao walikuwa wanazunguka ile migawa wakagundua kwamba yule mtu kumbe ndio mchezo ambao huwa anaufanya, kwa kumuonesha video iliyomnasa akifanya kitu alichokuwa anakifanya. Basi wewe unaweza ukaangalia watu ambao wanakuchukia na wanajaribu kukuona kwa sababu unafanya vizuri, wanajaribu kukupelekea habari mbaya na wanajaribu kukushusha hadhi ili uache kufanya kile kitu ambacho huwa unakifanya. Na wanataka kufanya hivyo kwa sababu wanajua wakati mwingine kuna kazi zingine na uwezo mwingine wa vitu unavyoweza kuvifanya ambavyo wao hawawezi kuvifanya. Ndio maana wamekuwa wakikushutumu kwa kesi ambazo haziishi. Wewe unachukulia kwamba wewe ndio mwenye tatizo. Tatizo haliko kwako, tatizo liko kwao. Jitafute vizuri kwa Mungu, atakuonesha hao watu ni wa namna gani, na hautaacha kufanya kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kuna watu wanakuchukia kwa sababu unafanya vizuri, na kuna vitu ambavyo huwa vinakutokea, lakini si kwa sababu wewe ndio mwenye shida. Tatizo liko kwao. Unaweza ukapata shida ofisini, ukaona bosi anaanza kukuchukia chukia ovyo, anaanza kukutukana tukana ovyo, ukajiuliza ni wapi ambapo nilimkosea huyo bosi. Ukaona unachukiwa na mchumba wako, ukaona unachukiwa na mwenzi wako, ni wapi ambapo nilikosa hapa? Kumbe kuna watu walitoka wakaenda wakamwita pembeni, wakazungumza kila aina ya ubaya, kila aina ya uchafu. Kwa nini wanataka kutenganisha? Kwa nini wanataka usipate kile unachotakiwa kupata? Wanamwambia kila aina ya uchafu, alafu anamwambia kwa kutunza heshima yetu tunakuomba usimwambie. Tafuta namna ya kulishughulikia hili jambo, lakini mimi nimekuambia tu, sijakwambia uende uniseme kwake kwamba mimi ndo niliyekwambia. Mimi nimekuambia tu, kwa hiyo tafute namna ya kulitunza. Hao watu wanamaliza, alafu huyo mtu mwenye kuyachukua hayo maneno anayafanyia kazi vile vile jinsi alivyo, pasipo kuchunguza. Pasipo kuchunguza. Mwisho wa siku anaanza kukuchukia. Mwisho wa siku anaanza kukutreat vibaya, anaanza kufanya vitu ambavyo sio. Unaanza kujiuliza, kwa nini nimekosea wapi? Wameshaingia wabaya. Tatizo haliko kwako, tatizo liko kwao. Tatizo liko kwao. Jichunguze mara ya pili. Usiache kufanya kitu unachokifanya eti kwa sababu wanakusema vibaya, eti kwa sababu kuna mtu ambaye anakuprove wrong every day. Yaani anakuona wewe si kitu kila siku. Mwingine anaweza akaona wewe huwa unapenda kuwa mnene na ukiwa mnene ndio unafurahi. Basi kila anapokutana na wewe, mbona umekonda mwenzetu? Unaumwa? Kuna shida gani? Unawaza nini? Anataka akupige kisaikolojia, ukawe unafikiri, labda sasa nitakuwa na magonjwa ama niende hospitalini nikapime, kuna shida labda, mbona kila siku huyu mtu ananiambia nimekonda. Sasa wewe chukulia hivi kwamba yani comments zako hazina nafasi katika maisha yangu. Yani your approval or disapproval means nothing to me. Means nothing to me. Yani kuniapprove wewe, yani kunithibitisha wewe au kutokunithibitisha wewe, haimaanishi chochote katika safari ya destiny inayoiendea, katika safari ya hatima yangu. Haimaanishi chochote. Yani kunipigia makofi ama kuning'onga haimaanishi chochote katika safari ya maisha yangu na hatima yangu nayoiendea. I believe in God only. Yani ninamwamini Mungu peke yake. Mungu peke yake. Wengine ni marafiki, wengine ni jamaa, lakini Mungu peke yake. Ninachokijua kuhusu Mungu ndicho ninachokiamini, sio ninachokijua kuhusu watu. Ninaamini kile ninachokijua kuhusu Mungu.
Si kwamba ninaamini kuhusu kile ninachokijua kuhusu watu. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mtu anajua uko smart kwa katika shughuli zako, uko smart katika kuongea kwako, lakini anaweza akajaribu wakati mwingine kukukosoa mbele za watu, akukemea hata mbele za watu, ili wewe na wewe upaniki upande umjibu vibaya, alafu watu wakuchukulie kwamba wewe ni mropokaji, wewe ni mbwatukaji, unaongea bila kufikiri. Yaani kwa hiyo unapoona mtu anakukemea waziwazi mbele za watu, akakukemea waziwazi mbele za watu, hebu chunguza huyo mtu ana kusudi gani behind. What is the reason behind? Yaani kuna sababu gani nyuma ya kunikemea mbele ya watu? Anataka nimjibu vibaya ili watu wote watoke wamenukuu kwamba Mtalemwa ni mbaya, au anataka nifanyeje? Kwa hiyo wakati mwingine kumpuuzia ni vizuri sana. You have to ignore. You have to ignore it. Usikae unastiki kumjibu, usitiki kumjibu. Yaani wala usiwaze kwamba okay sasa nimjibuje. Wakati mwingine you can keep quiet. Ukimya wala unaga hasara. Ukimya haunaga hasara. Unaweza you can choose to keep quiet. Na ikawa ni jibu. Hata kimya wakati mwingine ni jibu, kama watu ambapo wanasema huku duniani. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Wapendwa ndugu zangu, nikukumbushe kwamba tatizo liko kwao wala liko kwako. Usiogope kufanya kile kitu ambacho unatakiwa kukifanya. Acha nikupe mfano mmoja. Acha nikupe mfano mmoja. Kuna mtu mmoja, baba na mama. Baba na mama, yaani mume na mke wake walihamia katika nyumba moja, katika apartment moja. Walipokwenda katika hiyo nyumba, na nje kulikuwepo na nyumba nyingine, anakaa mama fulani. Huyo yani mke na mume wamehamia kwenye nyumba fulani. Walipokwenda pale kulikuwepo na mama mmoja, single mom, ana watoto wake, alikuwa anakaa kwenye nyumba ya pili nje kidogo. Na hiyo nyumba ambayo mke na mume wamehamia ilikuwa na madirisha ya vioo. Kwa hiyo wangeweza kuona kwa nje kinachoendelea kule kwenye nyumba ya yule jirani yao waliomkuta yule mama mmoja mwenye watoto aliyekuwa anakaa nyumba ya pili. Basi ilitokea kwamba mama huyu, yani mke wa huyu mwanaume ambao wamehamia kwenye hiyo nyumba, ameanza chuki, ameanza kumchukia yule mwanamke wa pembeni. Akaanza kumchukulia kwamba kwa sababu hana mume, labda wakati mwingine anaweza alimtambua kwamba mume wake ana tabia fulani, ana tabia fulani, anaweza akatoka wakati siku moja akachepuka, labda akaenda akazungumza na yule mwanamke. Kwa hiyo alitamani siku zote kumpunguzia speed, yani amshushe thamani kidogo kule, ili hata mume humu ndani asije akawa na wazo la kwenda kuwa na mahusiano na yule mwanamke. Kwa hiyo alichokifanya wakati wote alichokifanya, yani ilitokea kwamba alichokifanya yule mama wa jirani huyo mwenye watoto ambaye hana mume, alipokuwa akifua nguo, anafua nguo kwenye mashine, ile mashine ya kufulia. Alipokuwa akifua nguo anazianika, yule mwanamke alikuwa anaziangalia moja kwa moja dirishani, anaona zile nguo hazijatakata. Kwa hiyo alikuwa akimwambia mume wake kwamba nashangaa huyu mama anaonekana mshamba, hajui hata kutumia mashine ya kufulia. Yaani kila siku akifua ameanika nguo zake ni chafu tu. Kila siku anapofua ameanika nguo zake ni chafu tu. Yule mwanaume akagundua kwamba tatizo sio kwa yule mwanamke aliye kule nje, tatizo ni kwa mke wake. Kila siku alikuwa anasema hivyo, mbona huyu mtu hajui kufulia mashine? Kila siku akifua nguo zake zinaonekana ni chafu, anaziangalia kwenye vioo, anaziangalia kwenye vioo vya madirisha. Basi siku moja mwanaume huyu mume wa humu ndani, kumbe yeye alikuwa hana hata tabia wala hata hana wazo la kwenda kutembea na yule mwanamke. Akagundua kwamba tatizo ni wivu na fitina ya mke wake. Akakumbuka kwamba ni siku nyingi hawajafanyia usafi hayo madirisha, ni siku nyingi hawajafanyia usafi yale madirisha. Siku moja yule mwanaume akaamka wakati mke wake yuko kwenye shughuli zingine, akaamka akachukua dodoki, akachukua maji na sabuni ya maji, akachukua na vifaa vinavyostahili kuoshea madirisha, akaosha yale madirisha vizuri. Alipomaliza akatulia, alafu kesho yake akaenda kazini. Alipokwenda kazini anakuja, yani ule mwanamke akaja akafua nguo zile siku moja, yani wakati amefua yule mwanamke wa kule nje akaanika. Yule mama wa ndani ya nyumba, huyu mwanamke wa huyu mume ndani ya nyumba, alipoangalia dirishani anaona zile nguo zimetakata vizuri. Akaona sasa hapa mume wangu akija, hata nikimwambia huyu mwanamke ajui kufua vizuri, ataona nguo zimetakata. Sasa nifanyeje? Akaja akaunda kitu, akamwambia mume wake, baada ya mume wake kutoka kazini, akamwambia leo bwana, yule mwanamke jana yule mwanamke alikuja akaniomba niende kwenye familia yake, niende kumfundisha jinsi ya kutumia mashine kufulia mashine ya kufulia nguo. Nimemfundisha vizuri, sasa amejifunza kufulia hiyo mashine. Angalia sasa leo nguo zake zimekuwa safi, zimetakata. Mume wake akamwambia, mke wangu, wala tatizo aliko kwa huyu mwanamke, tatizo liko kwako. Kwa sababu tangu tulipohamia kwenye hii nyumba ulikuwa hujawahi kuosha madirisha ya nyumba yetu, ulikuwa hujawahi kuosha vyoo. Kwa hiyo madirisha yalikuwa machafu. Ndio maana ulipokuwa unaangalia kule nje, ulikuwa unaona zile nguo ni chafu kupitia madirisha yetu machafu ambayo yanaona kule nje. Mimi jana nilitoka na maji, nikachukua maji nikatoka na sabuni ya maji na vifaa vya kufutia vyoo. Nimeviosha hivi vyoo vikawa visafi. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona hata nguo zilizoko nje za huyu mwanamke alizozianika kule ni nguo ambazo ni safi. Siku zote amekuwa akifua vizuri. Shida ilikuwa kwenye nyumba yetu, vyoo vilikuwa ni vichafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mpendwa ndugu yangu, tatizo liko kwao wala liko kwako, usiogope. Wakati mwingine unaweza ukatembea na wasiwasi na mashaka, au labda nina shida, au labda niende kuomba ushauri kwa hawa jamaa zangu ambao kila siku wananiona mimi sifanyi vizuri, labda unaweza ukanisaidia nifanye vizuri zaidi. Hapana, usikimbilie kwao, endelea kumsikiliza Mungu anakufundisha nini kufanya. Wakati mwingine uepuke msaada wa adui yako, unaweza ukawa ni msaada wa kukuangamiza zaidi badala ya kukusaidia. Uepuke kwenda kwa adui yako kuomba misaada mara kwa mara. Ndio maana Mungu aliwazuia wana wa Israeli kwenda Misri kuomba msaada. Hapana, ujitahidi sana usikilize Mungu anakuambia nini. Wakati mwingine ndani ya msaada wa adui akikuletea glasi ya maji ama ya juisi, ndani yake kuna kipande cha kidonge cha sumu. Ujitahidi sana usiwe mtu wa kuombaomba misaada kwa adui zako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anaweza anataka kupiga mbu aliyeko juu ya uso wako, anataka kupiga mbu, akakupiga kibao kikubwa, wakati mbu ulikuwa ni wa kugusa tu akafa au akaondoka. Wakati mwingine anataka kuua nzi aliyeko kichwani pako, kama alivyoimba mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili, anatumia nyundo. Yaani mtu anaona nzi yuko kichwani kwako, anasema naomba nikusaidie kutoa huyo nzi yuko kichwani kwako. Anachukua nyundo, anapiga, anadai anapiga nzi, kumbe anapiga kichwa chako, anataka akipasue pasue. Kwa hiyo unapotaka kwenda kuomba msaada kwa adui zako, ujitahidi sana huo msaada umekaa namna gani, kwa sababu unaweza ukachekewa chekewa tu, ukachekewa chekewa, ukafikiri kwamba sasa amani imerudi, kumbe mwingine anapokasirika anacheka sana. Jitahidi sana uanze kuangalia kwamba je, huyu mtu amebadilika kweli hata anipe msaada anaotaka kunipa? Pendwa ndugu yangu, ninataka kukukumbusha kwamba jiamini kufanya kile ambacho unakifanya, usiache, kwa sababu Mungu amekusudia kukupeleka pale alipokusudia. Haijalishi wanakupigia makofi au hawakupigii makofi, hiyo haisaidii. Ya hata kama akiinuka ni mtu wa karibu, ni mtu wa damu yako, akainuka kinyume cha kwako, usiogope. Bwana Yesu ana makusudi na maisha yako, na hakika atakufikisha pale ambapo anahitaji kukufikisha. Bwana Mungu aendelee kukutunza na akupe siku njema ya kufurahi. Ujasiri wa kwako usipungue hata kipimo kimoja, usipungue ujasiri wako. Kila siku kuwa jasiri, uwe mtu anayejiamini na uamini kabisa kwamba Mungu alishoweka ndani yako ni kikubwa na kiko katika wewe peke yako, kwa sababu you have the uniqueness, una upekee. Hata kama wengine wanafanya kitu wanachokifanya, lakini there is the uniqueness in what you are doing. Kuna upekee katika kile unachokifanya. Kwa hiyo usije ukasema au labda sijafanya kama fulani, au natakiwa kufanya kama fulani. No, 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 no. Unatakiwa kufanya kama wewe, kwa sababu kuna upekee Mungu aliyoweka ndani yako, na Mwenyezi Mungu hakusimamie ufike pale ambapo Mungu anahitaji ufike. Matatizo si tatizo tunapokuwa na Bwana wa matatizo. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kupitia Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina, amina, amina. Ubarikiwe na Bwana Yesu aliye hai. Asante.